Ukiachana na Simba, jana Yanga walitambulisha wachezaji wao na walimtambulisha saa 4 usiku pale. Young Africans walimtambulisha ANDY BOYELI, mchezaji kutoka Sekhukhune ya kule Afrika Kusini. Unafuatilia ligi ya Afrika Kusini?
Mtu wake
Ni Yanga wamepata mtu kwa sababu jana kuna mchezaji yule alijaga kutoka South Africa.
Kambole, Lazarus,
Wakasema wa bei ya jioni bwana.
Makudubela.
Makudubela.
Densa.
Ni mtu.
Ni Yanga kama hawajawa na bahati na wachezaji wa Afrika Kusini hivi karibuni. Skudu Makudubela kufanya vizuri, lakini imekuwa pia kwa Lazarus Kambole ambaye alitoka Afrika Kusini hakufanya vizuri. ANDY BOYELI nishaimzungumza mwanzo, lakini na nitarejea kile ambacho nilikizungumza. Sio mchezaji mkubwa sana ambaye Yanga wanatakiwa kuweka matarajio kwake, kwa sababu alikuwa Sekhukhune na mwanzoni alianza vizuri, alikuwa anapata nafasi ya kutosha, lakini baadaye mwishoni alipoteza nafasi. Amefunga mabao 6 kwenye ligi, lakini katika hayo mabao 6, mabao matatu nakumbuka alifunga ilikuwa ni hat-trick, alafu hayo mabao matatu mengine ilikuwa ni kwenye mchezo mmoja mmoja. Ni striker sitegemei kama atakwenda kuwa leading striker kwa Yanga kwa sababu hana uwezo mkubwa sana. Yani kwa mimi ninavyomuona, kama atafanya vizuri ni sawa yeye kuni prove wrong, lakini sio mchezaji mkubwa, sio mchezaji mkubwa kiukweli. Na ndio maana hata ukifuatilia Sekhukhune wamemtoa kwa mkopo kwenda Yanga, manake kule amepoteza nafasi katika ile klabu. Tutegemee performance ambayo sio kubwa sana, ni ya kawaida ambayo mimi naiona kwa Yanga.
Kweli ni kwamba inawezekana akaja Yanga akafanya vizuri huyo mshambuliaji, lakini asilimia za kufanya vizuri ni chache.
Andy.
Afrika Kusini haiwezi kuacha mchezaji mzuri hata siku moja,
Sio mapendekezo ya nanili kocha huyu.
kwa rasilimali alizonazo. Kama ripoti alipitia na alikuwa na haki ya kuongeza mshambuliaji, na akiangalia profile za washambuliaji wa Yanga pengine hakuna mshambuliaji mwenye profile nzuri kama huyo ANDY BOYELI, lakini haimaanishi kwa kuwa na profile nzuri kacheza ligi kubwa kuliko ya kwetu basi definitely anaenda kuwa mchezaji mzuri. Mwalimu inawezekana kwa sababu anamfahamu sana, anajua anaweza kumtumia anavyotaka, inawezekana hiyo, wala sio tatizo.
Yeah.
Lakini Afrika Kusini hawezi kuwa mchezaji mzuri. Wachezaji wazuri wote Afrika Kusini ndoto zao ni kucheza klabu kubwa zile. Akirudi huku mchezaji, ndio umesikia, mchezaji anaweza akaja huku kwa mkopo, lakini mchezaji kweli, yani umpate mchezaji kweli mshambuliaji hawezi kuondoka Afrika Kusini akaja huku. Na ndio maana hata wale wakati wanashuka daraja ndio wakaachana na Skudu Makudubela.
Na wengi wakija upande wao kama nchi zetu hizi hawarudi tena Afrika Kusini.
She, huwezi kuwa mchezaji wa maana kutoka Afrika Kusini akaja hapa bwana. Mchezaji lazima anakuwa wa kawaida.
Nani? Unataka kusema maeneo yote au mshambuliaji tu?
Afrika Kusini hawawezi kupa mchezaji yoyote mzuri akatoka kwenye ligi ya Afrika Kusini akaja hapa.
Tusizunguke hata Rashin sawa alosajiliwa Simba, sikaachana na Mamelodi na alipoteza nafasi kwenye kikosi cha kwanza, baadaye ndo akapelekwa kwa mkopo Israel. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Mamelodi wamekuwa hawana uhitaji naye.
Maema.
Hata Maema wote washapoteza nafasi.
Oho.
Yaani ni kama leo, kwa mfano kama leo hapa anaweza akaja Peter Shalulile Tanzania. Peter Shalulile akatoka Mamelodi akaja Yanga au Simba. Ni mchezaji mzuri, amesha prove kwenye mpira wa Afrika, lakini haimaanishi quality yake ni ile. Ndio maana sasa hivi hata nafasi hawezi kupata mbele ya Ryan, kwa sababu uhalisia hawawezi mataifa ambayo yako kwenye level kubwa kucompete wakakupa wewe mchezaji mzuri, kwa sababu wenzetu focus yao ni kubwa kuliko hizi timu zetu. Wenzetu wako serious kuliko hizi timu za hapa nyumbani. Kwa hiyo hata kiuhalisia ukiona mchezaji anatolewa kwa mkopo na anatoka kwenye ligi kubwa, ligi yenye ushindani kama Afrika Kusini, ligi ambayo mimi naamini ni ligi bora kuliko ya kwetu, siamini kama wale jamaa wanaweza kupa mchezaji mkali shia hata mara moja. Wachezaji wao wazuri wote lazima wabaki nao. Hata leo hii pale unaona Mamelodi kuna wachezaji wazuri hawaanzi kwenye timu, lakini pia hawawezi kuwatoa kwa mkopo kwa sababu wanaamini wanaweza wakaja kuisaidia timu. Lakini akiona huyu ni less valuable player anaweza kukupa, kwa sababu yeye anaamini kwenye matumizi yake ya lazima na ya ziada, huyu mchezaji hawezi kumpa kitu.
Anakwambia uwe mchukue. Kwangu mimi naamini mchezaji anaweza akatoka kwenye klabu akawa sio favorite player kwa kuonekana na kiwango kizuri, akaenda sehemu nyingine akawaka. Nakumbuka mimi leo kutokea Real Madrid alimwacha Morata kama alivyoachwa ANDY BOYELI na timu yake. Alafu alivyokwenda Juve akarudi na akaja mpaka akaifunga na Real Madrid, akawa Alvaro Morata wa moto kweli kweli. Kwa hiyo hata huyu mchezaji amesajiliwa na Yanga Boyeli, anaweza akaja Yanga akawaka, akawa mchezaji mzuri sana. Lakini mchezaji akiwa kwenye performance ya juu kutoka Afrika Kusini kuja Tanzania ni uongo, kwa sababu hata wao wanajua ligi ya Afrika Kusini ina mpunga mwingi kuliko ligi yetu. Kwa hiyo kiuhalisia mchezaji hata yeye anajua nikija huku nakuja kujitengeneza. Nakumbuka Yanga msimu walikuwa wanacheza, msimu wa mwaka juzi walikuwa wanacheza na timu ya Marumo Gallants.
Marumo Gallants.
Kulikuwa kuna mchezaji anaitwa Ranga Chivaviro mule. Wewe unafikiri kwa nini Yanga hawakumpata yule mchezaji? Kwani yeye mchezaji kwa nini unafikiri yeye mchezaji Yanga walikuwa hawamuhitaji kimahitaji kweli?
Na alisajiliwa na Kaizer Chiefs ule msimu.
Walikuwa wangepewa wangemkubali, lakini kiuhalisia mchezaji naye anaangalia sio tu hela, anaangalia na timu anaenda kucheza. Yaani leo mimi nitoke Afrika Kusini nina ofa ya Kaizer niende nikacheze Yanga, siwezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kama tu makocha wenyewe wanaweza kutoka hapa wanaenda Afrika Kusini, wanategemea mchezaji atoka Afrika Kusini, mchezaji wa maana aje hapa. Ni mchezaji ambaye anakuja kujitafuta tena, ametoka kwenye rhythm kule ndo anarudi anakuja kucheza. Kwa mashabiki wa Young Africans wakubali tu wamepata mchezaji ziada kutoka Afrika Kusini ambaye hapa yeye anaweza akaja akawasaidia, au inaweza mambo pia akabuma. Huyu kwenye mpira inawezekana anaweza akaja hapa huyu Boyeli akawaka ile timu yake ikamuhitaji. Ndio maana kwenye mkopo huwa kuna kipengele unaruhusiwa kumuita mchezaji. So unaona labda Yanga kapewa kwa mkopo mwaka mmoja kwa mfano, inaweza kafika miezi 6 jamaa kaperform kwa Tanzania.
Wakamuita.
Jamaa kwenye mkopo anacho kipengele kinaruhusu bwana, tuna recall from loan. Mnamuita mchezaji wenu anarudi. Hiyo inaruhusiwa. Ndio maana nasema mchezaji anaweza akawa huko alikuwa hafanyi vizuri, akaja hapa akaperform.
Ila mimi naiona katika sura ambayo ya upande wa vizuri, kwa sababu mpaka wamemtoa kwa mkopo na sio kumwachia aende kabisa, manake bado ni mchezaji ambaye wanamuhitaji. Kwa hiyo inawezekana pia hata mchezaji mwenyewe anafahamu kabisa ya kwamba kuacha kwangu Yanga ndio kipengele kikubwa kinachonipa nafasi mimi ya kurudi
Naweza nikawarudisha.
Ngoja
tena ligi ya Afrika Kusini.
Sasa Lugendo, subiri Lugendo, mimi ningekuwa namiliki timu, mchezaji nishaona hana msaada kwa sasa kwenye klabu, bado nina mkataba naye, nikimvunjisha mkataba kwa mimi ndo nimetaka, natakuwa nimlipe.
nikuulize swali hapo.
Njia sahihi ya huyu mchezaji mimi nisingie gharama, ni kumtoa kwa mkopo mpaka utakapoisha muda wake. Yanga na Simba hiyo trick wamekuwa wakiitumia sana wachezaji wetu wazawa. Ukiwa mchezaji mzawa akatolewa na Yanga na Simba kwa mkopo, yuko kwenye mwaka wake wa mwisho, ndo mkono wa kwaheri huo.
Hapo wanakwepa gharama.
Huwa hawarudigi hao, huwa ndo akienda ameenda.
Labda nikuongezee tu hapo. Unamwona Ali Ahmada pale Azam? Unafikiri kumtoa KMC kwa mkopo Azam walikuwa bado wana matazamio kwamba kuna siku atarudi? Ha?
Mimi sijui ndani yao waliwaza nini.
Ah, wewe. Wewe unaona kwani mpira unachezwa
Kaka.
Sawa.
chumbani ule?
Dickson Job pia ukiachana na ANDY BOYELI ambaye ametolewa kwa mkopo na kipengele cha labda akimhitaji zaidi anaweza kuchukuliwa kwa dola 100,000.